Mimi naitwa Joseph Mbuthia Gichuru, chairman wa Jubilee Nakuru County. Na leo tunataka kuzungumzia vile nchi yetu imekaa, kwa sababu mwaka jana mwezi kama huu wa Juni, majenzi walijitokeza ili wapinge Finance Bill 2425. Na huu ndio muda tena wa kukumbuka wale waliopoteza maisha yao wakiongea maneno ya nchi yetu, wakiongea makosa ya serikali, wakiongea maneno ya ufisadi, wakiongea maneno ya kutumia pesa za umma kiholela, na hayo yote walilipa na damu yao. Wengi walikufa, wengi waliumia. Hata sasa tunaona bado wengi ambao waliumia wananchi maisha ya kiholela, na serikali imekataa kufanya any compensation kwa hawa watoto ambao waliumia. Wazazi wao bado wako na kilio. Rais mwenyewe alisema atasimamisha maneno ya abduction, lakini muda si muda, kijana mwalimu blogger Ojwang anashikwa huko Homa Bay, anapelekwa mpaka Nairobi, anateswa, anauawa, na wanajaribu kuficha hiyo mambo. Tumeambiwa yule alicomplain ni DIG Eliud Langat, hajawacha kazi, ati ame step aside. Hiyo hasira watu wakajitokeza jana, hajashikwa. Wakati watu walijitokeza, tunaona polisi wakipiga kijana Kariuki, muuzaji wa mask anapigwa risasi. Tunasikia wa polisi wameshikwa, lakini maisha ya Kariuki yako hatarini. Serikali tafadhali, wacheni kuua vijana wetu. Tena jana tunaona wanasiasa wanapanga goons ati kwenda kusaidia polisi. Wameharibu mali ya watu, wamepora na wameumiza watu. Maneno ya kutumia polisi watumie goons, wanasiasa watumie goons, ni kusema serikali imeshindwa kazi. Kama huwezi kutumia watu ambao wamekuwa na discipline, ambao wamepelekwa training, unatumia goons, unaelekeza hii nchi wapi? Rais Ruto, wafuasi wako kama ni governor wa Nairobi amepata wapi jukumu ya kusaidia polisi ati kumuorganizia gangs, goons wasaidie polisi? Tungetaka uongozi wa Nairobi wamuimpeach huyu Sakaja, kwa sababu hiyo line imefuata ni kuharibu Nairobi, ni kuharibu uchumi wa Kenya. Hafuati katiba. Sasa tungekuwa tukiuliza mkubwa wa polisi kwa nini hao magunzi hawakuwa wakichukuliwa hatua. Sasa ameingilia kazi ya polisi. Sasa hiyo haikubaliki. Nimekubali vile tumeanza, watu wa Kenya wamesema kesho tutavaa barakoa ili tusimame na huyo kijana Kariuki ambaye alikuwa na mchuuzi wa barakoa, tuonyeshe hasira yetu. Na tutasimama na vijana wetu kukumbuka wale walikufa tarehe 25 mwaka jana Ijumaa. Tutasimama na watu wa Kenya mzima ili tuulize serikali hii iongoze kikatiba. Asante sana.